Juzi nikiwa Magoro niliambia Mheshimiwa Kindiki kwamba directive ambayo ulitoa watoto waende watoe certificates kwa shule haitekelezwi na principals. Kweli ama si kweli? Ukienda na mtoto wako wanakuambia, wanakupatia ati mtoto wako alipoteza vitabu ya shilingi 36,000. Lakini ukiangalia grade yenye mtoto wako alitoka nayo na hii vitabu haiambatani. Sasa unashangaa mtoto wangu alipotezaje vitabu ya 36,000 lakini grade yake haiambatani na nini? Na vitabu. Na hii nataka kutoa ilani na kwa wazazi wote ambao wako hapa, kesho enda kwa shule ambayo mtoto alisoma, upewe nini? Upewe nini? Kwanza tunaweka tick St. Paul Samukura Isogol tick. Ukienda huko unapewa nini? Certificate. Ukienda hapa St. Monica Chakol wanapewa nini? Certificate. Hapa hii St. Mark imegwama na certificates. Imegwama nini? Kama wanapeana, wapeane haraka iwezekanavyo. Watoto wetu wanataka kwenda kubadilisha maisha huko nje. Kondumio duka garagara, ukuje usaidie nini? Familia yako. Ya mwisho, jana nimesikia serikali imetangaza mambo ya HELB kwamba kuanzia jana na kuendelea watoto wetu wanapokeanga hiyo pesa. Sasa hiyo pesa hakuna. Ukienda kwa shule za upili kuna deficit ya 119 billion, hiyo pia hakuna. Wazazi mujitayarishe magumu kuanzia leo na kuendelea, kumaanisha kwamba watoto watakuwa wanarudi nyumbani kila siku, na mbunge wenu ambaye atakana tetee nyinyi amekaa tu kwa bunge, anatoa nini? Macho. Miswada ambayo anapitiza kwa bunge ile ya maandamano, ati wewe ukitaka kuandamana katika hii constituency, are operator ake maandamano kwa na pari yote msima ida unio kwa dai karai ore. Lakini vitu kama hizi za maana ambayo inakuguza mwananchi wa kawaida, hizo hazungumzii.
You can summarize.
Mimi nimemalizia hapo, lakini nataka niombe tu nyinyi kwa upole, kwa unyenyekevu, kwa roho mkunjufu, 2027 mimi Mose Baba nataka kuonana Mary Emase macho sikio.